Uwanja wa ndege, anaweza kaondoka kaenda hata Masaki kutalii, anaweza kaondoka kaenda hata kwao kusalimia, kuondoka kwenda wapi? Kwanza eleweni ligi imeisha.
Nendeni kwa wananchi kwao.
Ngoja. Kwanza ligi imeshaisha. Mpaka sasa hivi bingwa Yanga. Tunasubiri mechi ya kesho kutwa tumalize ligi. Tayari ubingwa mimi ninao. Na tunasubiria tatu tukacheze fainali mnamo tarehe 2 kule Zanzibar kwa wapanda maboti. Baada ya hapo ligi imesha calm down. Kwa hiyo tutakuwa mtaani. Sasa kila mchezaji anakuwa na uhuru wa kwenda familia kusalimia wazazi, baba, mama, mtoto. Sasa Aziz Ki anakwenda wapi? Yaani unaona gari la mshahara linakuja nyumbani kwako, alafu ondoka unaenda wapi?
Utajuaje kama hili ndio gari la mshahara?
Yanga katika Tanzania hii hakuna klabu yenye pesa nyingi kama Yanga, na hakuna klabu yenye makombe mengi kama Yanga, tena makombe yote ya Golden Denifu. Hivi unafikiri mpaka Mama Samia Suluhu Hassan kuja kutukabidhi kombe sisi akiambatana na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Philip Mpango na waziri mkuu? Hivyo unafikiri swala la mchezo mchezo? Waulize walipokabidhiwa kikombe chao cha watu wanne Zanzibar, alienda nani? Zaidi zaidi nimemwona waziri wa wanyama. Sasa unaona jinsi gani huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi na sisi hapa. Na ndio maana yule amepost juzi, anasemaje? Anasema Aziz Ki mkataba wako unakwenda kuita tunazoa tu. Anazoa kwenda wapi? Waambieni kwanza kabla hawajatamka swala la Aziz Ki kwenda kumsajili, waambieni wamalizane na akina Jobe, akina Chama, akina Kapombe, akina Inonga pamoja na Kibu Denis, pamoja na yule nani yule alitokaga Yanga kaenda kwao, ana kichwa kikubwa hivi ambao anategemea magoli ya penalti. Nani yule? Nani yule? Nani? Nani? Saido, waambieni wamalizane nao wale, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hao wanakutajia mimi wamegoma kusaini, na ndio maana wale watoto sasa hivi wamechanganyikiwa, wanaongea lolote nao wakuta. Sasa wale nawachukulia kama walevi. Hivi huyu mwamba aende wapi? Huyu mwamba unaambiwa familia yake yote ya Aziz Ki Yanga aende wapi? Yaani akavaa jezi nyekundu ambao timu misimu 10 hata haijui hata kombe la ligi kuu lina rangi ya namna gani. Mimi nabeba mara 10 mfululizo. Hebu angalia sasa hivi tunavyotamba wananchi. Waulize wanyama sasa hivi wako wapi? Wako Arusha.
Na wanasema ilo kombe lenu ambao mtaleta na helikopta hilo shamba.
Wanasemaje? Unajua wale matoto wale, mimi naiagiza Wizara ya Afya iwakamate watoto wa Mudi wote wafunge kamba kata waenda kwa cheki akili. Unaweza ukakuta fuse kama 5 kichwani zimelegea. Jamani, kombe linatembea na helikopta za kijeshi, alafu tuambie watoto wa Mudi. Sio hapa tu. Hapa baada ya kupiga lile gwaride lile, kabla hajamaliza mechi yao wanaenda kurukaruka kule Arusha, sio anagombea nini kule. Tunanyanyua helikopta, tunamwambia pilot anyanyue helikopta na chopa za kijeshi zile.
Ndio maana wameenda Arusha kwa sababu yenu wasumbufu.
Tunawafa. Sasa wewe dada, ngoja nakupigia mahesabu. Basi unajua wewe basi kimbinyiko kile. Mpaka Arusha masaa 9. Helikopta dakika kama 15 tuko Arusha kule. Na tunataka tuwategee kabla hajamaliza mchezo wao wa saa 10 ule, tunakwenda tunaenda kutia nanga pale, helikopta inazunguka. Hata waliona kombe la Golden Denifu. Yaani ukisikia watu ambao wana wivu, watoto wa Mudi. Jamani, kwenye ligi tulikuwa wote, kwa nini tunavyokabidhiwa ndoo wakimbie? Si wangeenda kucheza hata JKT Mbweni pale Arusha. Alafu angalau unavyohangaisha wale mashabiki. Arusha wanaenda kugombea nini kule? Kwa hiyo unaona jinsi gani ukizungumzia katika vitoto ambavyo vinazurura na kapula mjini havina maajabu yoyote, ni watoto wa Mudi. Kwa tuwaambie kama wanaona wivu na hawataka lione kombe, waambieni saa 10 tunafuata huko huko, tunaenda kusimamisha helikopta pale pale juu ya uwanja wa Sheikh Amani kule nani Arusha kule. Tunaenda kusimamisha kombe lione la Golden Denifu. Kombe hili ndugu yangu wanachukua watu wanaume waliokuwa strong na sio wavulana. Wavulana watupishe kwanza jamani. Hebu
Hawa wanashangilia wamekata kadi ya wanachama ili mradi Aziz Ki abaki.
nani?
Hawa wanashangilia hapa kadi ya wanachama.
Yaani kwanza ukizungumzia timu ya wanachama sasa hivi ni Yanga, ila ukizungumzia timu yenye mashabiki ni watoto wa Mudi. Pale hakuna mwanachama, wale wakina nani wale? Wakina Kisugu wale wote wale, wakina Mzalamu wale wote wale, hamna hata kadi ya mwanachama pale shehe. Ukizungumzia kama kweli wana hela, kila siku tusinge kuona wanachukua kina Jobe, wanachukua kina Nyoka, yule mwingine mnamuita Nyoka nyinyi. Wasingekuwa na bei nafuu wale. Tena watu wenyewe wanakuja kwa mkataba. Mgunda mwenyewe hajaja kwa mkataba hapa ndugu zanguni. Ja, Mgunda hajaja kwa mkataba hapa. Nani yule Mgunda kaja kwa mkopo au uongo? Ametolewa Coast kule akija kwa mkopo. Alikotolewa kule akaja huku kwa mkopo akamtoa akampeleka kwa madada, uongo. Kwa nini? Kwa njia ya vikoba. Kwa hiyo unaona jinsi gani timu ambayo inajipapatoa papatoa mpaka sasa hivi ni watoto wa Mudi. Hivi mtoto ambaye anasema anataka kugombea kombe, kama nafasi ya pili Yenyewe sasa hivi inamshinda pale alipo. Muuliza sasa hivi hivi, zamani mimi wakati nakuwa walikwambia Mashaka, hebu kwanza kuna duniani hapa kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Nilikuwa sielewa, sasa nimekuja kuwajua mabadiliko ya tabia ya nchi. Mtoto wa Mudi akugombea nafasi ya pili jamani. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na mtuwezi, poleni. Tukutane msimu ujao.